Ikiwa ni tarehe 17 mwezi Novemba, nakaribisha kwa moyo mkunjufu katika NTVSasa, na siku ya leo tunaangazia masuala kuhusu biashara, na leo tumeelekeza macho yetu katika biashara ya ususi pamoja na kinyozi. Je, imeathirika vipi? Na kwa sasa niko katika eneo ambalo linafahamika kama Beauty's Fair Salon, na naelezwa kabla sanitizer lazima.
Yeah.
Aha, lazima, jambo la kwanza, na nikikataa?
Lazima. Lazima. Unaweza nawa mkono kama hutaki kutumia sanitizer ama kama hutaki kunawa mkono hatuwezi kusaidia.
Hakuna kuingia hapa, lazima nioshe mikono, lazima nitumie sanitizer na nikuwe na mask.
Hakuna kuingia hapa. Yeah, na ukuwe na mask. Yeah.
Haya, sasa naungana naye Maureen Ondari ambaye ni mmiliki wa eneo hili la Beauty's Fair Salon. Maureen, hujambo na karibu katika NTVSasa.
Asante sana Jen.
Naam, kama mfanyabiashara katika fani hii ya urembo ama ulimbwende, hebu nielezee biashara imekuwa vipi hasa tukizingatia kwamba sasa ni miezi 8 tangu mchamko wa corona hapa nchini.
Kusema ukweli tumeathirika kwa muda. Kama kitambo ungeingia hapa ule mwezi wa Januari, haungepata waususi wakikuwa wameketi tu. Walikuwa busy. Tulikuwa na number of clients. Yeah.
Lakini tunafahamu kwamba wanawake wanapenda urembo. Kama mimi mfano Maureen, sikuwahi hata corona ilipoanza, ndio tu niseme tu kweli, sikuacha kutengeneza nywele. Kwa nini wanawake waliogopa hivyo?
Waliogopa kwa sababu walianza kusema bei yetu iko juu, ambalo jambo tulilohusikia tukasema acha tushukishe bei kidogo.
Na kuhusu usalama wao, nini ulifanya kama mfanyabiashara kuhakikisha mteja kwamba atakapofika hapa atakuwa salama na hataweza kuambukizwa corona?
Jambo la kwanza vile umeambiwa na mwanadada hapa, tulisema sanitizer lazima ikiwe kitu ya kwanza hapa ukiingia. Kama hutaki sanitizer unaweza nawa mkono pale katika jikoni. Na mask lazima ukuwe nayo. Na wasusi wetu wote lazima wa sanitize. Tuna sanitize hapa tukiingia, tunasafisha kila siku. Yeah, that's it.
Na vipima joto?
Ukiingia pale kitu ya kwanza pale chini huwezi ruhusiwa kuingia bila kupima joto. Yeah.
Na ni kweli mtazamaji, huwezi kuruhusiwa kuingia kama hujapima joto. Na naona hapa kuna mteja, tunaweza zungumza naye tu kama uko sawa. Hujambo na karibu katika NTVSasa. Nielezee mara ya kwanza corona ilipoanza nchini, je, ulihofia wewe kuja kutengeneza nywele?
Ndio, nilikuwa na hofu sana kutengeneza nywele. Lakini muda unapoendelea na kufuata masharti ya yenye yamewekwa na Ministry of Health, tunaweza kukuja kutengeneza nywele.
Na wakati huo ambapo ulikuwa unaogopa, ulikuwa unatengenezwa nywele wapi ama nini kilikuwa kinafanyika?
Wakati huo nilikuwa natengeneza nywele nyumbani na dada yangu, lakini haikuwa katika ile hali au kiwango cha juu kabisa. Lakini sasa confidence inaendelea kupanda kiasi na tunaweza kukuja kutengeneza nywele.
Uoga ulianza kuisha lini?
Vile kuna wakati kesi zilikuwa zimeshuka kidogo, na hapo ndio wakati tulianza uoga kushuka kidogo.
Na ndipo ukakuja hapa sasa. Na maanake naona kuna msusi ambaye yuko hapa anakutengeneza ambaye ni Judy tu.
Exactly.
Na Judy, nitakuuliza swali, wewe kama msusi uliathirika vipi tangu corona kuanza, na kwa wateja wako uliwapa imani vipi kwamba kila kitu kiko shwari sasa?
Okay, imekuwa ngumu kutoka March, but tulifunga mali nilikuwa sikuwa before, sikuwa hapa. So mali nilikuwa tulifunga, but juu ya hali nina bill za kulipa, siwezi kaa kwa nyumba. So niliamua kutafuta place ingine. Na nikakuja hapa nikapata kazi. Imekuwa ngumu, clients wangu nimekuwa, kuna wengine hawawezi fika, but naenda kuwatengeneza kwa nyumba. Nikifika naosha mkono, sanitizer, then namtengeneza. Nikifika kwangu pia na sanitize, naosha mwili yote, natoa hizo manguo. So imekuwa ngumu but tunashukuru.
Hivyo basi kuna wateja ambao umelazimika kwenda kwao nyumbani, wanasema kwa nini hawezi kuja hapa?
Yeah. Hawawezi kuja juu wanaogopa crowd. Wananiambia kama nitaweza kwenda kuwatengeneza kwa nyumba watakuwa sawa, but hawawezi kuja hapa. Hadi saa hii kuna wenye hawawezi fika, naweza kuwatengeneza kwa nyumba zao.
Ukifika kwa nyumba wewe unaosha mkono, unafanya nini?
Yeah, naingia naosha mkono, napata sanitizer hapo, napewa sanitizer, Then nawatengeneza.
Na je, ililazimika kutumia mbinu gani ili kuweza kuwavutia wateja wengine waanze kuja kama huyu mteja ambaye uko naye hapa?
Okay, nimetumia social media sana, niko na account Instagram, so najiadvertise hapo. Watu wanapata namba yangu, wananipigia simu, naenda. Na kuna wenye pia wanaweza kuja saa zingine, naambia mtu tuko busy saa hii, like saa hii ukiangalia tuko tu na clients watatu. So kuna wenye na encourage wakuje tu niwatengeneza hapa. Yeah.
Aha. Na Maureen, nikirejea kwako, unajua unafahamu kwamba baada ya hapo mambo yakaanza kuwa vizuri. Je, biashara unaweza kusema sasa imeanza kuwaje? Ama wimbi la pili limeathiri?
Si vile jinsi client amesema hapa, wameanza kurudi, wameanza kukuwa na hiyo confidence. At least or during the weekend wanakuja, especially Thursday, Friday na Saturday. Yeah.
Na kama unaweza tu tupeleka hapa tuangalie jinsi ulivyojipanga hasa kukabiliana na korona, unaweza tuonyesha kama ni kwa umbali, wateja wanaketi vipi, na utuonyeshe katika maeneo mbalimbali kama ni sehemu ya kuoshwa nywele umezingatia nini?
Okay, ukiangalia saizi wateja hawako wengi, so tume social distance kidogo. Kama hapa hakuna client, pale kuna client anashughulikiwa, hapo hakuna client pale, so tumepeana nafasi inayostahili. Yeah.
Na kama upande huu?
Hapa ni pale wanaosha kichwa. Ukioshwa before usukwe, unaoshwa hapa. At least kila client moja hapa. I think kuna space kubwa ya kuzingatia. Kuna sabuni, kuna kila kitu.
Na kuna mwelekezi wangu anasema lazima mpiga picha tuonyeshe jinsi ulivyojipanga. Gishera, kama utakuja upande huu ndio uweze tuone umbali ya wateja. Hivyo basi mteja akiingia hapo utamwambia usiketi pale.
Nitawaambia asiketi pale. Yeah.
Na kuna wale wateja ambao hawaelewi ama kila mtu anaelewa?
Mara nyingi wengine hawaelewi, lakini inabidi kama mtu akikuja na mtoto, saa zingine wanakuja na mtoto, so unapata unamwambia enda pale nyuma, ukae pale na mtoto. Yeah, at least ndio asikue commotion huku hivi. Yeah.
Na hapo maanake umezungumzia swala la watoto. Watoto, kama nikija nina mtoto wangu, usalama gani umeweka ama mikakati gani ambayo umeweka? Wengi watahofia, hasa sasa tukizingatia kwamba shule zitafungua Januari, umejipanga vipi?
Kama tu tulivyosema, we don't encourage mostly watoto sana sana, but ikiwa lazima wakuje, tuko na kitengo chao pale nyuma such that tunafunga pale, wako pale peke yao.
Wanaketi.
Yeah, apart from that kuna kusanitize, kuna lazima mask. Yeah.
Na manake kuna msusi mwingine hapa tutazungumza tu naye ambaye ni jamaa, na mara nyingi naelezwa kina dada wanapenda wanaume sana. Siri ni gani?
Okay, sisi kama tukiamua kufanya kazi huwa tunajitolea, tunafanya kwa roho moja. So ukishika client wako, at the end of the day anaridhika na hiyo service umempea. Ndio maana huwa wana recommend men. Hatunanga attitude, we are always on time. Kazi yetu tunafanya vizuri kabisa.
Unafanya vizuri. Na wewe kibinafsi uliathirika vipi tangu corona kuanza? Ni nini umefanya sasa kuhakikisha kwamba unapata mteja tena?
Imekuwa ngumu, wateja wanaogopa kuja salon kutengenezwa juu ya hii corona. So personally clients wangu wengi wanaogopa kukuja salon, so wengi wanataka niende nyumbani niwatengeneze. So saa hii unaona kama huyu amekuja, ilibidi nianze kupeana appointments, so ndio nijaribu kureduce hiyo number ya clients kuingia hapa ndani, so ndio at least anaweza feel safe.
Oh, hivyo basi unasema kwamba hukubali zaidi ya mteja mmoja wakati mmoja.
Haya, sikubali, siruhusu ku maintain hiyo social distance and overcrowding.
Na maanake unasema kwamba wateja waliogopa kuja hapa, lakini wewe unahisi vipi unapokwenda kwa wateja? Unahisi usalama wako uko sawa kweli?
Siwezi sema nahisi niko salama sana kwa sababu sijui wanakaa aje. Maybe wanaweza kuwa wakitoka, maybe wanakutana na watu wengine, so ni ngumu, but sasa ukiangalia majukumu uko nayo inabidi tu umejikaza, umeenda umewatengeneza, but una hizo regulations inabidi tu umezifuata ndio uendelee na kazi yako vizuri.
Na tunaposema kwamba mtu anakuja salon ama unakwenda kwake, bei inakuwa vipi?
Okay, saa hii kulingana na venye kuko, clients wanalia sana, hawana pesa, wengine kazi imeisha, so inabidi tume reduce price, so at least ile manageable yenye client anaweza kubali ama yenye anaweza manage kupeana.
Haya, basi mtazamaji, tuendelee na mazungumzo yetu hapa katika eneo hili la Beauty Sphere. Kumbuka unaweza kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter @JaneGoiriOfficial, @NTVSasa. Na sio tu hapa Nairobi, pia mwenzangu ambaye ni Ruth Sarmwe yuko katika kaunti ya Nakuru, atakuwa anaangazia biashara hii ya ususi pamoja na kinyozi. Sasa nataka kumpisha, kisha nitarejea katika sehemu ya pili katika eneo lingine la Beauty Sphere Salon.
Sawa sawa, asante sana Jane Ngoiri kutoka kaunti ya Nairobi. Basi nasi huku katika kaunti ya Nakuru tuko katika duka moja la ususi ambalo kando na ususi pia wana huduma ya kinyozi na pia huduma nyingine za urembo ambao wateja wa kaunti hii ya Nakuru wanaweza kufika hapa. Kwa hivyo kumbuka, hii ni sekta moja ya biashara ambayo imeweza kuathirika kutokana na janga la korona, kwa kuwa sekta hii inahitaji watu kutagusana ili kupata huduma hiyo. Kwa hivyo katika duka hili, jinsi ambavyo unatazama, wamejaribu kuzingatia kanuni za kujikinga dhidi ya usambazaji wa ugonjwa wa korona, na unavyoona kila mteja anatakikana kuwa amevaa barakoa yake anapopata huduma hizi, na pia wamejaribu kushikilia zile kufuata kanuni za kuweka nafasi ya mita 1 kati ya mteja mmoja na mwingine, na pia wakati wanapofanya huduma zao kila mmoja, kumbuka, anatakikana kuwa amevaa barakoa yake. Na pia katika upande mwingine ambapo pale wateja wanahitaji kuoshewa nywele zao na kupata kuosha nywele zao kabla ya kukuja kusukiwa nywele zao, wanazingatia pia kanuni za kuweka nafasi mita 1 kati ya mteja mmoja na mwingine. Kwa hivyo basi ni hayo tu ambayo unaweza kuangalia. Kwa hivyo katika kaunti hii wateja basi wameweza kufika huku, na pia jinsi ambavyo tulikuwa tunazungumza awali na mmoja wa meneja wa duka hili ametueleza kwamba wameweza kuathirika katika biashara hii, na kwa hivyo tunaungana naye, atatueleza jina lake na atatueleza kuwa amefanya biashara hii kwa miaka mingapi. Kwa hivyo anza na jina lako, utuambie umefanya biashara hii kwa muda gani?
Kwa majina naitwa Irene Jalale. Mwenye saloni yetu anaitwa Mama Jemima Wanjiru Ngunia.
Umefanya kazi hii kwa muda gani wewe katika muda hii ya urembo na ususi?
Mimi ni msusi na mimi pia hutengeneza makucha, na kwa hii industry niko for now it's 8 years nikifika December.
Basi katika msimu huu wa corona mumeweza kuathirika vipi katika utendakazi wenu wa biashara?
Kwa kusema kweli, corona imetufanya maneno. Tulikuwa na kazi na hata mnaona mahali penye tuko ni kukubwa. Wakati kama huu watu wangekuwa wamejaa, lakini tumekuwa na hiyo challenge. Kama watoto wetu tena hawakuji tena salon. Kuna miaka ya watu wengine, wazazi wale wenye miaka imeenda above 50 hawakuji. Tumekuwa na challenge sana, kazi yetu imerudi chini, lakini tunaamini Mungu atatenda. Yeah.
Kwa hivyo kama duka hili, ni mabadiliko yepi ambayo umeweza kufanya ili kuhakikisha biashara yenu inaendelea?
Tunaweza sema kuna wakati tulikuwa tumefungiwa na governor for almost 3 weeks, na tuliporudi kuna vitu tuliambiwa tufanye, tunawe mikono, tuvae mask, tuweke social distance. Na kama sisi kwa sababu tunapenda kazi yetu, tumejaribu kufanya hivyo. Tunanawa mikono kila wakati, tunatumia sanitizer, na kila wakati tunahudumia client, tunajaribu kuweka ile usafi na towel safi. Hata yeye mwenyewe tunahakikisha hatuwezi hudumia client kama hana mask. Hiyo ni rule number 1. Kama hajanawa, lazima akuwe na hizo vitu zote ndio tufanye kazi. Na kwa sababu client wetu pia wanajipenda, hatujapata shida yoyote.
Kwa hivyo kuna mabadiliko ambayo kuna wateja ambao wametaka huenda kwa nyumba zao muweze kuwasuka huko na kuwapatia huduma hizi. Mumekuwa na mambo kama hayo hapa?
Tunaweza sema tumekuwa na challenge kama hiyo, lakini sitasema ati hata sisi huenda kwa nyumba zao, kwa sababu hata hao hawajui mahali. Unajua sisi tuko mahali penye tunaguza watu wengi.
Sasa mimi pia nikienda hapo, si she's not safe or he's not safe. Sasa hiyo pia imekuwa challenge. Hatuwezi sema tunaenda tukihudumia mahali penye wako. Tumekuwa tuna hiyo challenge bado.
So unasema hakuna mwenye amekuita kwake uende ukamhudumie?
Kwa sababu hata hao wanataka ku keep safe. So unaona? Na sitadanganya sitaenda kwake akiniita. Ndio naweza taka kwenda, lakini sasa mimi mwenyewe ninahudumia watu wengi. Yeye ako kwake, si nitabeba hiyo ugonjwa nipeleke?
Na kama kaunti ya Nakuru tumeona visa vya idadi ya wagonjwa wa korona ikiongezeka katika kaunti hii na pia nchi nzima, na serikali imeweza kutueleza ya kwamba tumeingia katika wimbi la pili, ama unaweza sema the second wave. Sijui hiyo imeathiri biashara yenu aje?
Naweza sema hiyo imekuwa pigo kubwa sana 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 kama sisi, na siwezi sema ni New Horizon peke yake, saloni zote Nakuru County. Naweza sema for the last one month kazi ilikuwa imerudi, lakini vile COVID imeendelea kuenea kila mahali, namba zimekuwa kubwa, imeleta tena uoga mwingi sana kwa clients wetu. Hata wale wenye at least walikuwa wameanza kukuja bado imewaingiza uoga, na tena si uoga ati kusema ati ni ugonjwa, pesa hakuna. Unaona, kila mtu anakata budget yake. Unataka kusema kuna vitu, lifestyle has changed, na hiyo pia imetuadhiri kama sisi hairdressers na beauticians. Inaweza sema hivyo.
Sawa sawa. Na kuna serikali ilisema kwamba watatenga pesa fulani kusaidia wanabiashara wadogo ili waweze kuendeleza biashara zao. Sijui kama nyinyi imepata hizo pesa ama hali imekuwa aje kwenu?
Asante sana kwa kuleta hilo swali, kwa sababu mimi na wenzangu, na si hapa peke yetu, sisi wote hairdressers, kuna wakati unajua mapato yetu tunaona unapata saa hiyo hiyo, na wengine hata si ati wanapata any month. Sasa kuna wakati mpaka tulikuwa tunasema hata governor angefanya kitu kama kaunti ya Nakuru, unaona kama wakati huu mgumu, at least afanye kitu yenye itawasaidia watu wote. Lakini hatujapata msaada wote, siwezi danganya tumepata, imesemekana tu, na maybe kuna wale wenye walipata, lakini sisi hatujaona. Walikuja tu mara ya kwanza wakaleta sanitizer thing na mask, na kutoka hapo it's almost 3 months ama 4 hatujaona tena, na maybe kuna mahali wameenda, lakini kama sisi hatujaona. Na ni ombi langu kitu kama hiyo, gavana wetu Lee Kinyanjui angeka kwa consideration, aseme nitawafanya nini watu wa mapato madogo madogo kama sisi, na maybe na wanabiashara wengine. Unaona, sisi tunaomba hata kama si saa hii, but in future isikuje ikakuwa hivyo tena.
Kabla hatujaenda upande mwingine ambapo kuna kinyozi, tuone jinsi ambavyo biashara inaendelea katika upande mwingine wa duka hili. Pendekezo lako lingekuwa lipi kwa serikali ya kwamba unajua wamesema ya kwamba wanataka kuongeza measures ya kukinga usambazaji wa ugonjwa huu. So pendekezo lako lingekuwa lipi kwa serikali na pia wateja ambao ni Wakenya?
Pendekezo langu kwanza, kabla sijamaliza, mkubwa wetu Mama Jemima alikuwa hata amesema kitu kama hiyo. Yeye kwanza angependa kama mama yetu Jemima angependa sana kama hairdressers tunaweza shikana na tukuwe na sacco. If hairdressers we have a sacco, at least we'll have our own opinion with one agenda. Lakini kwa sababu hiyo COVID ilitupata kama hatujajipanga hivyo, tunaomba hiyo ni ombi lake. Na kama sisi hairdressers tungeomba governor kama ingewezekana, hata kama sisi tutafanya kazi yetu ya kunawa mikono, ya kufanya, waelimishe watu. Tusikuwa tu inakuwa ni kama nitavaa mask kwa sababu nalazimishwa, na kuna wengine maybe hata hawana hiyo mask. Unaona, sasa ingewezekana tu kila mtu afundishwe na aelimishwe ni nini na hii ugonjwa iko, na sisi tusijifiche.
Asante sana. Basi huyo amekuwa Helen Irene, samahani. Na tunapoelekea katika upande wa pili, ni radhi, upande wa pili wa duka hili. Kumbuka unapoingia katika duka hili unahitajika kunawa mikono yako katika eneo hili ili uweze kupata huduma ambayo unahitaji. Kumbuka pia serikali walisema ya kwamba hakuna mtu yeyote anaweza pata huduma yoyote ile iwapo hana barakoa jinsi ambavyo anahitajika. Kwa hivyo haraka upesi, wacha tuingie katika sehemu ya pili ya duka hili ili tuweze kuzungumza na mwenzetu hapa. Basi hapa ndipo katika kinyozi ambapo kina wenzetu Kina wanaume wanaweza kupata huduma ambayo wanahitaji ambayo ni ya kinyozi, na unavyoona wamezingatia mita 1, kila mmoja anaweza kufanya kazi yake anavyohitaji bila kutagusana, bila kujazana mahali pamoja. Kwa hivyo basi ni jinsi ambavyo unatazama. Kwa hivyo tutaungana na mmoja wao ambaye ataweza kutueleza jinsi biashara hii imekuwa, hali ambavyo wameweza kufanya mambo hapa. Kwa hivyo anza kwa majina yako.
Asante sana. Kwa majina naitwa Joseph Kehara. Mimi ni baba katika New Horizon Salon Unlimited. Karibuni sana.
Biashara yenu ya Barber Shop imeweza kuathirika aje katika msimu huu wa corona?
Well, biashara haijakuwa mzuri vile kama venye tumekuwa tukiendelea kitambo kwa sababu ya janga la COVID. Hiyo ndio imetuathiri sana. Yes.
Mabadiliko yapi ambayo umelazimika kufanya ili kuendeleza biashara hii?
Kama kampuni tumejaribu ku adhere to the health regulations, ambapo tunaweka social distancing, ambapo tuna sanitizers, kila mfanyikazi lazima anavaa mask. Yes.
Kwa hivyo pendekezo lenu lingekuwa lipi kama wateja? Samahani, wanabiashara.
Kama wanabiashara, pendekezo hasa ni kwa wateja wetu, wanafaa watuone tunasaidiana katika hii janga na tumeadhere kwa kila regulations za health, wasiogope, wakuje watu support ndio tuendeleze kazi yetu. Yes.
Sawa sawa, asante sana. Basi hayo yamekuwa maoni ya baadhi ya wanabiashara katika eneo hili la Nakuru ambao wanatueleza mambo ambayo wamefanya ili kuendeleza biashara yao katika msimu huu wa corona. Kumbuka hii ni biashara ambayo inahitaji kushirikiana na watu, kwamba watu wanatagusana wanapofanya kazi zao, na hivyo inahitaji watu wachukue mbinu yoyote ile ili waweze kujikinga. Kwa hivyo tutarudi studioni ili tuweze kulipa kufanya biashara kidogo. Basi tunarudisha kwako studioni.
Pia singetaka biashara ifungwe kwa sababu mtu alipatikana. So nawaambia kila time make sure unakunywa maji moto. Tuko na birika maji nimewanunulia ndimu, wanakunywa kila wakati. Alafu nawaambia just in case you see any symptoms you can stay at home, I will understand. Yeah.
Na katika eneo hili, kando na kwa mfano kusema umeweka sanitizer, watu wanaosha mikono, jumba lenyewe unafanya nini kuhakikisha kwamba liko salama? Kama ni pale kwa ususi na hata hapa,
Kuna wale
mikakati gani ambayo umeweka?
Oh, kuna vijana tumeweka wanaosha. Actually I had to reduce because of the cost. So kuna kijana anaosha, ana sanitize all this place. You come in the morning, we sanitize the spa, we sanitize all of them. The place must just be clean. Yeah.
Kila wakati. Aha.
Kila wakati.
Naam, unajua mara nyingi watu wanapotengeneza kucha watu wanakuwa na hofu kuhusu vifaa ambavyo vinatumika. Kando tu hata na corona, mara nyingi unaweza pata maambukizi yoyote kupitia vifaa hivi kama ni vile vya kutoa cuticles, na wengi wanasema kwanza sasa haitakuwa salama.
I think hapo
Labda naweza tuelezea yeye kama mtaalam mtaalam.
tuelezee kama mtaalam.
Okay, lazima tusanitize hizo vitu kaa nipa, pusher za kutoa cuticles. Yeah.
Labda tu unaweza tuonyesha ukiwa hapa. Okay.
Sijazileta hapa.
Unaweza tusaidia tu. Ndio hizo ziko hapo.
So hizi lazima tuzisanitize after kutumia and before. Yeah, then tukitumia pia lazima tusanitize na spirit.
Yeah.
Natumia spirit. Aha, naam. Na ikija kwako Maureen, kama ni kwa upande wa leseni, tukiangalia pia leseni ambazo mnatumia hapa, je, serikali imeweza kupunguza ama bado ni vile vile?
Vile vile. Vile nilivyokuambia, bills ni zile zile, rent bado ni ile ile, hakuna difference.
Hakuna difference.
Yeah, so ni lazima tufanye kazi. Kwa hivyo tunawahimiza, we do a booking. Ukiangalia kwa mitandao zetu kuna nambari ya kupiga booking. Mostly I encourage booking because mkisema nyinyi wote mkuje Saturday, it won't be possible. Yeah. So katikati ya wiki, wiki ikianza, watu wakuje on booking so that tukuwe na hizo measures zikuwe zifuatwe kwa maanani. Yeah.
Na mbinu gani ambazo umelazimika kuweka ili kuweza kuwavutia wateja?
For me, I believe so much in marketing. I market a lot. Ukienda kwa mtandao wote inaitwa Beauty Sphere Nail Bar, beautysphere_ke. I do a lot of marketing. I use a lot of social influencers, akina Jackie, akina Kushtwesi. I use a lot of them so that ni reach kwa ile namba nahitaji. Yeah.
Naam, maanake anaeleza kwamba muda unazidi kuyoyoma tu, labda tu nitamalizia hapa kwa Njoro na pamoja na kinyozi, alafu kisha ndarejea hapo kuendelea kutengeneza kucha. Njoro, kwa wanaume ambao wako pale nje, utaeleza nini kuhusu huduma ambazo unapokea sasa?
Kwanza kabisa hizi huduma ni huduma ambazo ni za muhimu kwa sababu sisi wote tunahitaji kuna kiwango ambacho tunataka kuwa nadhifu, tunahitaji kuwa na standard zetu. Kwa hivyo kwanza kabisa hizi ni huduma nzuri. Kinyozi wangu hapa Mungai ninampigia tu simu na book, ananieleza saa ngapi nitaja, kwa sababu pia hataki awe na watu wengi sana hapa. Vile vile naweza sema kwamba kazi lazima ifanywe kwa sababu lazima tule, na asiyefanya kazi inasemekana asile. Kwa hivyo ni ngumu, hali ni ngumu, lakini hata ikiwa ngumu tunajikaza, tunafuata sheria sababu sheria ni muhimu, na wakati wizara imeweka mipango kama ni hiyo kusanitize, kuweka hiyo distance ya sasa hapa, tunaelewa shughuli yenyewe huenda ikawa haina distance ambayo inahitajika, lakini ndivyo hivyo, tunafuata tu sheria na tunapendeza baadaye, na tunapopendeza inakuwa kazi nzuri kwa vinyozi ambao pia wanajitolea, sababu kufanya hii kazi ni ngumu. Anarauka kila siku, tunaweza sema pia ni kama tu kuhatarisha uhai wake kwa njia ama kwa kiwango fulani, lakini tunafurahia kwamba wako hapa wanatushughulikia na sote tunafurahi.
Na Mungai, kuja kwako, maanake kuna wengine tunaona kwamba mtu anaweza kufa moyo aseme mimi hii biashara sitaiweza. Wewe nini kinakupa nguvu uweze kuendelea kila saa?
Tuko na familia lazima wakule, unaona? Pia wateja wetu tumetoka nao mbali, kama upo Njoro hapa tumetoka naye, tuko naye karibu miaka 10 saizi nikimnyoa, so huwezi mtu achilia tu hivyo, ashakuzoea. But inabidi uvumilie, juu saa ingine hata ukifika kwa nyumba inabidi utolee nguo nje, huwezi ingia nazo, mtoto amekukimbilia, kuna hizo nywele, kuna nini, ndio zinakushikashika. So lazima utoe nje uoge, alafu ndio kwa watoto. So vitu zimebadilika mingi mpaka watoto wana saa zingine nikaa wapendi ama ni nini. Juu kitambo ukiingia amekukimbilia umemrukia. Sasa kimbia, kaa mbali kwanza kidogo, badilika, ingia ndio uweze kumgusa ama kucheza naye. Pia kazi pia imepungua, so unakuta hata ile tuna spend naye Sunday uingie kazi. But hiyo Sunday ndio wale watu waweze kuja juu ya booking, inabidi umnyole kama nyumbani sasa kuja pia kazi. So pia ile quality time tuna spend na watoto inapungua.
Inapungua.
So hizo ndio vitu zimeharibiwa na corona, but inabidi tuzoee, tutafanya nini? Juu maisha lazima iendelee.
Iendelee.
Nashukuru sana.
Na nikimalizia malizia tu hapa kwa Maureen, manake wewe ni mfanye biashara na hii ni biashara. Nini ambacho umejifunza kipindi hiki cha COVID-19?
Nimejifunza mambo mengi sana Jen. Na la kwanza ni tushukuru Mungu kwa kile tulicho nacho. Kazi ulio nayo ishikilie kwa bidii. Hauwezi jua. Nafaa tujipange kimaisha. Na nimejifunza pia kuna wale watu hawajiwezi kama sai. Na niliona ni vizuri pia kusapotiana each other. Like for example, mwezi wa August, I thought like we should give back to the community. I called some few cancer patients. I treated them, facial makeover yote, from nail to hair.
Licha ya biashara kuwa mbaya ukaamua tu.
Yeah, na hata sahii tuna some Campaign going on ya cerebral palsy, ambapo pia tutakuwa tunapatia watu kadhaa wale wako affected, mama na watoto wao, something to make them at least smile. It's been hard. Yeah.
Na katika kuwekeza ni nini ambacho umekijifunza kama savings?
Savings lazima ulipe mishahara kwa
Unaona imekuwa muda mrefu kutengenezwa kucha, hata nimesahau kwamba nafaa kuweka hapa, ehe.
Tunaelewa. Lazima tu save. Lazima tulipe bills. So tumejifunza kwamba lazima tutumie vitu inavyofaa. Yeah. Kwa sababu Jen, hii gel si ati imepunguka bei vile ilivyokuwa kitambo. Everything is still intact despite that there's no job. Yeah.
Maanake tukiangalia hata ukitembea huku Nairobi, majengo mengi utapata kwamba watu ambao walikuwa na salon, walikuwa na vinyozi wengi walifunga, walazimika kufunga, lakini wewe hukufunga.
Walifunga.
Siri kwa nini ama nini kilikupa msukumo?
We don't give up. That's why vile umeuliza ilibidi kusema ukweli, ilibidi tuingie kwa mfuko tulipe rent ya March, April, May. Hakukuwa na clients. Na pia ile tu msukumo ya hutaki hawa pia walale njaa. Unajua ukifunga unaathiri watu wangapi? Clients wenye wamekuzoea unawasaidiaje? Kivipi? Wanakupigia simu kila siku. Unaweza kuja kunitengenezea nyumbani na saa hizo umewaambia wake home. It's not possible. Mtu kama huyu Mary alikuwa kwenye alikuwa, nilimchukua after corona, after the second wave. Alisema aliingia kazini akapata mkubwa amefunga kazi na hakuwaambia. I had to take them in. Yeah. Kaambia kuja, kazi ikikuwa tutafanya. Isipokuwa sawa. Mtaelewa. Tusaidiane. Yeah.
Na maneno yako ya mwisho kwa ule mtu ambaye yuko pale na anataka kuanzisha biashara yoyote, kama ni ile ya salon ama biashara tu yoyote tu, utamwambia nini?
Naweza mwambia usingoje kusema nikipata pesa. Tulianza one year ago with the Beauty Sphere, the hair studio. And then okay, actually naweza tu kuambia usiseme unangoja pesa. Pesa itawahi patikana. Yeah. Na media, especially young ladies like me, they should just go for it. Anything to keep them going. Yeah.
Na ukipata panda shuka kama hii ya corona,
Unatia tu bidii. Actually, what you need is the focus and the hard work. Unapigia hao clients, unawaambia kuja, watakuja.
watakuja.
Yeah.
Aha. Na nafikiri hapo ni mahali pazuri kwa kumalizia navyosema kwamba una need focus. Na nafikiri hapo ni mahali pazuri kwa kumalizia navyosema kwamba una need focus pamoja na ile determination, ujue unaelekea wapi, hata kama biashara itakuwa ngumu kama tulivyoona mwaka huu kutokana na changamoto ya corona.
Yeah.
Kama uko na malengo na unajua unaelekea wapi, basi yote yawezekana. Bila shaka ni hayo tu katika NTVSasa. Naitwa Jane Ngwiri na kutakia mchana mwema. Emmanuel Juma, Francis Mtegi, nikichelewa tafadhalini eleweni, natengenezwa sawa hapo. Tafadhali tuelewane tu kidogo tu, mnipe kama saa ngapi itachukua? 2 hours.
So 20 minutes.
Sema 2 hours. Ni hayo tu, kwa heri.